Kushindwa kwa mwanamke kushika mimba au kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto ni tatizo linalowapata wanawake wengi duniani. Sababu za kushindwa kushika mimba zinaweza kuwa za kimwili, za kihisia au za kiafya. Baadhi ya sababu hizo ni za kawaida na zinaweza kutibiwa, wakati nyingine ni za muda mrefu au zinahitaji msaada wa kitaalamu ili kutatua. Hapa ni baadhi ya sababu za kawaida za kushindwa kwa mwanamke kushika mimba. 1. Matatizo ya ovulation, kutovua. Anovulation ni hali ambapo yai halivi au halitokei kutoka kwa ovari. Ovulation ni mchakato muhimu wa kiasili ambapo yai hutolewa kutoka kwenye ovari na kuelekea kwenye mrija wa uzazi. Ikiwa mwanamke haavui, hataweza kupata mimba. Sababu zinazoongoza. Sindrome ya polycystic ovary (PCOS). Hii ni hali ambapo ovaries zina cysts nyingi na husababisha mzunguko wa hedhi kuwa usio wa kawaida na mara nyingi husababisha kutovua. Hypothyroidism, shinikizo la tezi ya shingo, thyroid, linaweza kuathiri ovulation. Homa ya ovulation, kuvurugika kwa homoni zinazohusika na ovulation. 2. Tatizo la uhusiano wa kizazi, fallopian tubes. Blockage, kufungwa au uharibifu wa mirija ya uzazi, fallopian tubes. Ikiwa mirija ya uzazi inafungwa au kuharibika, yai halitafika kwenye mji wa uzazi kwa ajili ya kuungana na mbegu za kiume, au mbegu za kiume haziwezi kufika kwenye yai. Hali hii husababishwa na maambukizi ya bakteria kama pelvic inflammatory disease (PID), magonjwa ya zinaa kama gonorea na chlamydia au operesheni zilizopita. 3. Matatizo ya uterus, mji wa uzazi. Fibroids, hizi ni tezi zisizo za kawaida zinazokuwa kwenye mji wa uzazi na zinaweza kuzuia kutungwa kwa mimba au kuathiri ujauzito. Endometriosis, hii ni hali ambapo tishu zinazofanana na zile zinazokutwa kwenye uterasi, mji wa uzazi, zinakuwa nje ya uterasi, kama kwenye mirija ya uzazi au kwenye ovaries. Endometriosis inaweza kuzuia uteuzi wa yai au kushindwa kwa yai kufika kwenye uterasi. Polyp, tezi za uterasi, hizi ni tezi ndogo zinazokuwa kwenye mji wa uzazi na zinaweza kuzuia mimba kutungwa au kuzuia mimba kuendelea. Shingo ya kizazi, cervical issues, hali kama cervical stenosis, shingo ya kizazi inayoziba au kutokuwa na ute wa kizazi wa kutosha kunaweza kuzuia mbegu za kiume kufika kwenye mji wa uzazi. 4. Tatizo la ubora wa mayai, oocytes. Umri wa mwanamke, wanawake wanakuwa na idadi ya mayai oocytes inayopungua kadri wanavyozeeka na mayai yaliyo hai au yenye afya ya kutosha kupatikana hupungua. Hii ni kawaida baada ya umri wa miaka 35 na inaweza kuathiri uwezo wa kushika mimba. Low ovarian reserve, hii ni hali ambapo ovaries zina mayai machache au yenye ubora mdogo. Hali hii inaweza kuwa ya kiasili au inaweza kutokea kutokana na sababu za kiafya kama vile tiba za saratani au upasuaji wa kizazi. 5. Tatizo la mbegu za kiume, sperm issues. Low sperm count, hesabu ya mbegu za kiume kuwa ndogo. Ikiwa mwanaume ana idadi ndogo ya mbegu za kiume au mbegu zake zina ubora mdogo, inaweza kuwa vigumu kwa yai kupata mbegu na kufanyika kwa mimba. Poor sperm motility, mbegu zisizo na nguvu ya kuogelea. Mbegu za kiume zinahitaji kuwa na nguvu ya kuogelea na kuweza kufikia yai. Ikiwa mbegu hazina nguvu za kutosha, inaweza kuzuia mimba kutungwa. Structural problems, matatizo ya muundo wa mbegu za kiume. Mbegu zenye umbo au muundo mbaya zinaweza kushindwa kutunga mimba. 6. Hormonal imbalance, mvurugiko wa homoni. Mvurugiko wa homoni. Homoni muhimu za uzazi kama progesterone, estrogen lazima ziwe katika usawa ili kuwezesha ovulation, kutungwa kwa mimba na kuendeleza ujauzito. Ikiwa homoni hizi haziko kwenye kiwango kinachohitajika, mimba inaweza kushindwa kutungwa au kuendelea. Hyperprolactinemia, hali ambapo kiwango cha homoni ya prolactin kinakuwa juu, na hii inaweza kuathiri ovulation. 7. Matatizo ya mfumo wa kinga ya mwili. Autoimmune disorders. Katika hali hii, mwili wa mwanamke unaweza kutengeneza kingamwili zinazoshambulia mayai au mbegu za kiume. Hii inaweza kuzuia mchakato wa kuzaliana.
Antiphospholipid syndrome. Hii ni hali ambapo mwili huzalisha kingamwili zinazoshambulia damu na hivyo kusababisha kutokea kwa matatizo ya mzunguko wa damu na huweza kuathiri ujauzito. 8. Matatizo ya kihisia au kisaikolojia. Stresi ya kimwili au kisaikolojia inaweza kuathiri mzunguko wa hedhi, kiwango cha homoni na mwili kwa ujumla, na hivyo kuathiri uwezo wa kushika mimba. Anxiety and depression. Hali ya kisaikolojia inaweza kuathiri mfumo wa uzazi na uwezo wa kushika mimba kwa sababu ya mabadiliko ya homoni au hali ya kisaikolojia. 9. Lifestyle na mazingira. Kuvuta sigara. Sigara inahusishwa na matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume, ikiwa ni pamoja na kupunguza ubora wa mayai, mzunguko wa hedhi na ubora wa mbegu za kiume. Kunywa pombe na madawa ya kulevya. Matumizi ya pombe kupita kiasi au madawa ya kulevya yanaweza kuathiri uzazi kwa kuharibu homoni na mbegu za kiume. Uzito kupita kiasi au uzito mdogo, uzito ulio juu au chini kuliko kawaida unaweza kuathiri mzunguko wa hedhi na ovulation. 10. Tatizo la ujauzito wa zama za awali. Mimba zilizopotea, miscarriages. Mimba nyingi zilizopotea zinaweza kutokea kwa sababu ya matatizo ya kijenetiki au maumbile. Ikiwa mwanamke amepata mimba nyingi za kupoteza, inaweza kuwa ishara ya matatizo ya kiafya yanayohitaji uchunguzi wa kina. 11. Tatizo la usalama wa mimba ya nje ya mji wa uzazi, ectopic pregnancy. Mimba ya nje ya mji wa uzazi, ectopic pregnancy, hutokea wakati yai lililorutubishwa linajiwekea kwenye sehemu nyingine ya mwili, kama vile kwenye mrija wa uzazi. Hii ni hali hatari na inaweza kuathiri uwezo wa kushika mimba baadaye. Ikiwa unakutana na changamoto ya kushindwa kushika mimba, ni muhimu kutafuta msaada wa mtaalamu wa afya wa uzazi, fertility specialist, ambaye atafanya uchunguzi wa kina na kupendekeza matibabu ya kutatua tatizo lako. Bonyeza link chini kuonana na mtaalamu.